Ni kuwa kanisa la Salvation Army limeanza mpango wa kusaidia watu wanaokabiliwa na njaa katika kaunti zote nchini. Wakishirikiana na idara ya wanawake katika kanisa hilo, tayari kanisa hilo limechangisha pesa kupitia tamasha la shukrani na kutoa chakula kwa wanaokabiliwa na janga la njaa katika kaunti ya Turkana. Malon Alando na taarifa hii zaidi, kisha mtazamaji, tutakuwa tunazamia spoti.
Mumias, Turkana and Gusii.
Akizungumza katika kanisa iliyo mjini Kisii, rais wa huduma za wanawake katika kanisa la Salvation Army Margaret Simaya alisema kwamba jumla ya vyakula vya thamani ya milioni 38 vilikuwa vimesambazwa katika kaunti ndogo ya Turkana Kaskazini. Aliashiria mashirika ya wanawake alijitolea kuwasaidia wazazi wanaopitia matatizo katika ulipaji wa karo kutokana na athari ya njaa ili kuwastahimili shuleni.
We came up with a program to respond to a drought to relieve parents from struggle in paying school fees for their children through a project called Food for Fees. This was done in 62 schools in Turkana North sub-county in Turkana County.
Simaya alibainisha kuwa chakula cha msaada kilipewa watu wote katika maeneo yaliyolengwa bila ubaguzi, huku akitoa wito kwa wadau na mashirika ya kibinadamu kusaidia jamii zilizo katika mazingira magumu kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We still appeal to all other stakeholders, including our government and other non-governmental organizations, to come up and assist our children, not only our children, also the community, the mothers, the fathers. There is too much hunger in some places.
Hata hivyo, kanisa hilo linaendelea na miradi inayowasaidia wagonjwa wote bila kujali imani. Malon Alando, LookUPTV.